Nimewaita hapa leo ili niweze kutoa ukumbusho na tamko la mkoa na kutoa maelekezo mahususi juu ya umuhimu wa kuongeza jitihada zaidi za kupambana na Uviko 19, hasa katika kipindi hiki ambapo zoezi la uchanjaji linaendelea na hata baada ya kuchanjwa. Aidha, nitoe pongezi zangu za dhati kwa wale wote ambao wamefanya maamuzi sahihi na hatimaye kupokea chanjo kuanzia siku ya kwanza ya uzinduzi mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hongereni sana. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na mkoa wetu kupokea chanjo dozi 10,000 kwa ajili ya kuchanja, tuliweka kipaumbele kwenye makundi matatu ambao ni watumishi wa afya, kundi lenye umri kuanzia miaka 50 ambao ni wazee, na kundi la watu wenye maradhi sugu. Mkoa ulizindua zoezi la uchanjaji tarehe 3 mwezi wa 8 2021, ambao viongozi wa juu wa mkoa walishiriki kikamilifu kuchanjwa. Nipende kutoa taarifa kwamba hamasa ya watu kuchanja katika mkoa wetu ni kubwa, ambao kwa siku moja ile tuliyozindua makundi niliyoyataja hapo juu yamejitokeza kwa wingi. Kwa mfano, siku ile katika vituo viwili tu, vituo vitatu, walifikia watu zaidi ya 237 pekee ambayo tayari vilizindua vituo vilivyozindua chanjo. Kufikia leo tarehe 6 mwezi wa 8 2021, jumla ya vituo 15 katika mkoa wetu vitakuwa vinatoa huduma ya uchanjaji kwa wote wenye sifa. Ninayo matumaini makubwa kwamba mwamko zaidi wa wananchi kuchanjwa utaendelea kuwa mkubwa mara baada ya vituo vyote 15 kuanza kutoa huduma. Mahitaji ya chanjo kwa makundi elekezi niliyoyataja hapo juu, kwa maana ya wazee, watumishi wa afya pamoja na watu wenye magonjwa sugu, ni watu 152,322, na mkoa tumepokea chanjo za awali dozi 10,000, ambapo serikali tunaendelea kuongeza dozi nyingine zaidi kutokana na mahitaji yetu watu wa Songwe. Hivyo naomba kutoa wito kwa wananchi wote wenye sifa za kuchanjwa waende kwenye vituo hivi na kuchanja ili kuzuia watu kuugua kutokana na ugonjwa wa kuzuia madhara zaidi yanayoweza kusababishwa na Uviko 19, ikiwemo madhara ya kiuchumi na kijamii. Ndugu waandishi wa habari, chanjo ya Uviko 19 sio mbadala wa njia zingine zote za kujikinga na ugonjwa huu, ambapo tayari zimeanza kutekelezwa tangu kuanza kwa ugonjwa huu mwaka 2020. Afua zingine zote kama unawaji wa maji kwa sabuni, uvaaji wa barakoa, kuepuka misongamano isiyo ya lazima, mazoezi pamoja na kula vyakula bora, maombi kwa Mwenyezi Mungu pamoja na tiba mbadala vinaendelea. Mkoa unataka shughuli za kiuchumi ziendelee ilivyo kama kawaida pasipo kuruhusu mazingira hatarishi yanayopelekea Uviko 19 kusambaa na kuleta madhara kwa wananchi. Kwa maana nyingine, serikali haina nia ya kujifungia, ya kuweka lockdown kwa shughuli za kiuchumi zisiendelee. Shughuli za kiuchumi zitaendelea, ila kinga lazima tufuate. Wakati zoezi la uchanjaji likiwa linaendelea dhidi ya Uviko 19, natoa maelekezo kwa taasisi zote za serikali, maeneo ya biashara mbalimbali, taasisi zote za umma na binafsi, vyombo vya usafiri na wananchi mmoja mmoja kuchukua hatua madhubuti za kuongeza juhudi za kujikinga dhidi ya Uviko 19 ili mkoa uweze kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu. Ukizingatia tuko mpakani mwa nchi mbili, lakini pia ni geti kubwa la wenzetu wanaokwenda nchi za kusini mwa Afrika.
Natoa maelekezo yafuatayo ambayo ni muhimu kuzingatiwa na kutekelezwa mara moja kuhusu kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. La kwanza, kusitisha mikusanyiko yote isiyo ya lazima. Mikusanyiko yoyote mikubwa ya kijamii, kisiasa na kidini hairuhusiwi kufanyika kuanzia sasa bila kupata idhini kutoka kwa mkuu wa wilaya ya sehemu husika. Hapa naomba nilirudie. Mikusanyiko yoyote mikubwa ya kijamii na kisiasa hairuhusiwi kufanyika kuanzia sasa bila kupata idhini kutoka kwa mkuu wa wilaya ya sehemu husika, isipokuwa ya kidini ambayo itaendelea kuratibiwa na viongozi wa dini kwa kufuata maelekezo, ushauri, mwongozo wa kanuni wa afya wa kujikinga kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Maombi yoyote ya mkusanyiko yanatakiwa yaombwe kibali kwa kuanzia na mamlaka zilizopo katika kijiji au mtaa au kata ambapo tukio linafanyika kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri na kuridhiwa na kukataliwa na mkuu wa kukubaliwa ama kukataliwa na mkuu wa wilaya. Endapo mkusanyiko litaruhusiwa ambao limepata kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, hatua zote za kujikinga na Uviko 19 zichukuliwe na zizingatiwe na tukio liwe la muda mfupi usiozidi masaa mawili. Pili, mikusanyiko katika maeneo ya biashara na uchumi. Maeneo yote ya minadani, masoko, maduka na kadhalika yanatakiwa kuhakikisha hatua zote za kujikinga na Uviko 19 zinachukuliwa. Hatua hizi ni pamoja na kuhakikisha uwepo wa maji na sabuni au vipukusi, yani sanitizer, kwa ajili ya wateja na wao wenyewe kusafisha mikono mara kwa mara. Viongozi wa maeneo haya wanaelekezwa kusimamia uwepo wa miundombinu hii pamoja na kuhakikisha uvaaji wa barakoa pamoja na kuwataka wateja wao kuvaa barakoa kabla na baada ya kuingia kupata huduma katika maeneo yao. Aidha, wananchi wanatakiwa kuzingatia ukaaji wa walau umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu mwingine. La tatu, kwenye nyumba za ibada. Nyumba zote za ibada tunaziomba kuzingatia njia zote za kujikinga na Uviko 19, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha waumini wao kwenda kuchanja pamoja na elimu ya Uviko bila kila muda wa kufanya ibada, iwe ni ujumbe mahususi na endelevu katika sala na maombi mbalimbali. Kuweka miundombinu ya kunawa mikono wakati wa kuingia na kutoka, kufupisha ibada bila kuathiri umuhimu wa ibada hiyo, kuongeza idadi ya misa na ikiwezekana kufanya ibada nje ili kuruhusu umbali wa kutosha kati ya mtu na mtu. Pia watu wenye magonjwa sugu, wazee na watoto wanashauriwa kufanya ibada majumbani. Aidha, huduma zenye uhitaji wa kugusana katika nyumba za ibada zisitishwe hasa kwa kipindi hiki chenye mapambano ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko. Kila nyumba ya ibada iweke mtu kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa maelekezo haya. Na nne, mikutano, semina, mahoteli, migahawa, kumbi za starehe, baa, harusi, misiba na sherehe mbalimbali. Wamiliki na waandaaji wote wa mikutano au semina wanaelekezwa kuhakikisha kuweka miundombinu ya kunawa mikono, wahudhuriaji wote kuvaa barakoa na kuhakikisha hakuna misongamano kati ya mtu na mtu. Baa pamoja na kumbi za starehe zote ziwe na miundombinu ya kunawa mikono, wateja wavae barakoa kabla ya kupata huduma na wahudumu wote wavae barakoa. Shughuli za misiba zifanyike kwa muda mfupi usiozidi masaa mawili na wananchi waliohudhuria mazishi wavae barakoa na ikiwezekana wawe wachache sana, hasa wale wanaoguswa na msiba, ili kupunguza mikusanyiko hiyo. Tano, saluni pamoja na vinyozi. Wamiliki wa maeneo haya wahakikishe miundombinu ya kunawa mikono inakuwepo, wahudumu wakae wavae barakoa wakati wote wakiwa kazini, na wateja wanaoingia Wanapewa huduma baada ya kusafisha mikono kwa kunawa kwa maji au kutumia vipukusi. Sita, ofisi zote za umma na pamoja na taasisi binafsi na taasisi nyingine mbalimbali, watumishi wote katika ofisi za umma na binafsi wanaelekezwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu kwa kuwa mifano kwa wananchi wengine wote. Mamlaka zote katika ofisi za umma na binafsi wahakikishe watumishi wake wote wanavalia barakoa. Taasisi zinakuwa na miundombinu ya kunawa mikono pamoja na kuhakikisha wateja wote wanakuja kupata huduma wanaruhusiwa kuhudumiwa baada ya kunawa mikono na kuvalia barakoa. La saba na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, vyombo vya usafiri. Vyombo vya usafiri vinavyobeba abiria kama mabasi makubwa ya kati na aisi, vyote vizingatie kanuni hizi za afya, hususan uvaaji barakoa na kukaa mbalimbali. Katika vyombo vya usafiri tunaelekeza watu wakae level city. Kwa hiyo pia nimtake RPC, kamanda wa polisi wa mkoa, kulisimamia hili kwa vitendo chini ya uratibu na usimamizi na wakishirikiana na wenzetu wa SUMATRA. Ndugu waandishi wa habari, nitumie wasaa huu kutoa maelekezo kwa viongozi wote katika ngazi mbalimbali, wakiwemo wakuu wa wilaya pamoja na wataalamu, pia vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa, kuongeza juhudi katika kusimamia maelekezo haya ambayo nimeyatoa ufafanuzi hapa. Kaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yote ikiwemo stendi za magari ya abiria, maduka, hoteli, nyumba za ibada, minada, masoko, sherehe mbalimbali na misiba zifanyike kwa kutoa elimu pamoja na kuchukua hatua kwa wale ambao wanakaidi maelekezo haya. Lakini pia kuhakikisha kila chombo kinakuwa na miundombinu ya kunawa mikono pamoja na uvaaji wa barakoa kwa abiria na wahudumu wa chombo hicho muda wote wa safari. Kama kuna abiria ambaye atakuwa hajazingatia hayo, aelimishwe, aelekezwe na ikiwezekana asitishwe safari mpaka anapokidhi vigezo hivi, kwa sababu kubaki kwake nyumbani inawezekana ni salama yake zaidi na salama ya abiria wengine kuliko kumruhusu bila kuvaa barakoa kwenye chombo hicho cha usafiri.